Bwana tusafishe Baba, katika jina la Yesu, na Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kati ya mahali pa juu. Siku ya leo tumeishi toka asubuhi, tumeongea mengi, tumewaza mengi, tumefikiria mengi. Baba, tunakuomba Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, tusamee Bwana, tusamee Bwana pale tumekosea, tunarekebisha njia zetu, mengine tunayafahamu kabisa mwenendo wa Baba, ngine katika mwonekano namna moja au nyingine. Baba unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine isipokuwa tu Mungu aliye mwema, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Baba uketie mahali pa juu palipoinuka sana, riko saka bakote. Baba tusamee, tunaomba tusamee watoto wako kupitia mkono wako ulio hodari, kuna uwezo wa mamlaka na ushindi. Baba mwenye nguvu na Mungu wa uzima, tusamee Yesu, tusamee Baba. Tunaomba kibali, tunaomba ruhusa ya kuingia kuomba. Tunaomba tukubalike katika maombi haya, tukubalike kwenda kuomba maombi haya kupitia mkono wako ulio hodari. Naomba tukubalike Bwana majeshi mbele zako kuanza maombi. Tunaomba ruhusa na kibali kuja mbele zako, tunasogea mbele zako, tunaomba appointment, tuna appointment na wewe katika siku 21 hizi za maombi na kuendelea mbele. Baba, tunaomba utukubalie kukutana nasi na kusemezana nasi. Tunafua nguo zetu zilizo chafu Bwana majeshi, tunafua nguo zetu zilizo chafu, tunaosha kabla hatujakaribia mlima, hatujakaribia mlima Sinai. Baba, katika jina la Yesu, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, na hapana Mungu mwingine. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uwezo, kati ya mahali pa juu raka sakatarabashi rimbo robo sakatila. Baba, katika jina la Yesu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, Mungu uliye mwema, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika saparabasha, jitakase dakika chache, tuingia kwenye maombi. Jitakase, jitakase, tamka maneno, tamka maneno ambayo unahakikisha kwamba yatakuwa yamekamilisha siku yako ya leo. Umeoga kwa siku ya leo. Chota maji kwa wingi uoge, chota maji kwa wingi, chota damu ya Yesu kwa wingi kusafishe mwili mzima. Chukua sabuni, jipake mwili, mwili ule wa rohoni, utu ule wa ndani, moyo ule wa ndani, mtu ule wa ndani. Safishwe sasa, safishwe sasa, takaswe sasa. Unapoenda mbele za Bwana tupate kibali. Yamkini Mungu asingeweza kusikia maombi yetu kama tungeliwaza maovu mioyoni mwetu. Zaburi 66 mstari wa 18, kama ningeliwaza maovu Mungu asingelisikia maombi yangu. Mstari wa 19 anasema, na sasa Bwana amesikia maombi. Baada ya kujitakasa, Mungu atakuwa akisikia maombi yako, atakuwa akisikia maombi yako, utakuwa umepata kibali mbele zako, maana ulikuwa hufai, ulikuwa ustahili, ulikuwa unanuka, huwezi kusimama mbele ya mbele msafi wakati unanuka. Maombi yako hata akisikiliza atakuwa hayana nguvu. Rika saka boko raba ngoroba saka tilamashi. Baba, katika jina la Yesu na Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine. Baba uliye mwema, Mungu ishiye milele, like shikabakatara shanduri wasapalabili, takatifu wa takatifu na Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, Mungu unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, sipokuwa tu Mungu uliye mwema, Bwana uishie milele, katika jina la Yesu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, rika bakoraba sapalabila ngura basapalabila maindo, katika jina la Yesu, Mungu aliyejaa nguvu, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, katika mahali pa juu, rika basapalabila maindo, rika bakaraba sapalabila ngura basabara maindo, katika jina la Yesu, katika mahali pa juu palipoinuka sana, Mungu ishiye milele, na hapana Mungu mwingine, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu, Mungu ishiye milele, Bwana katika juu, tunakuhitaji Mungu wa uzima, uwepo sasa katika maombi haya. Bwana tunakutaja mbele Baba, rika bakaraba sebo, rika bakaraba sabala mainda, mura basabakura mainda, rika saparaboshi, katika jina la Yesu na Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, katika jina la Yesu, kati ya mahali pa juu, katika jina la Yesu. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, Usielewe, wewe unaona tunaishi, lakini kuna vitu, kuna utajiri mkubwa katika taifa la Tanzania, utakiwa uombee. Ndio maana umekuwepo hapa, ndio maana unapata dawa hospitalini, ndio maana mashule yanakuwepo, mishahara inalipwa kwa sababu ya rasilimali hizi. Kuna bahari huko, kuna utalii, kuna madini, kuna mashamba, kuna mbuga za wanyama, kuna vitu mbalimbali. Nataka tukaviombee hivyo vyote, vyanzo vya mapato vya taifa viendelee mbele. Namba moja. Namba mbili, ombea watenda kazi wa serikali wawe uadilifu. Naomba tuliombee peke yake la kwanza, afu haya mengine tuunganishe. Hebu ombea tu vyanzo vyote vya mapato ya taifa yakae vizuri, viboreshwe, viboreshwe na vikae vizuri, pesa ipatikane, ikae vizuri, wapate watu wabunifu wa kupata hivyo mapato, ubunifu kwenye maliasili, ubunifu kwenye madini, ubunifu katika mashamba, ubunifu kwenye kilimo. Mapato yataongezeka sana. Nchi kama Israeli zimefanikiwa kwa sababu uchumi wao wanabuni kile walichonacho hicho Mungu amewapa, wanabuni kinasababisha uchumi wa taifa unakuwa. Mungu atupe akili, awape akili wasomi na viongozi waweze kusimamia na kubuni na kuweka mipango mizuri, uharibifu wote upate kushinda. Kwa hiyo tuombee ongezeko la taifa kiuchumi na ubunifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imba wimbo twende tukue.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Twende mbele za Bwana sasa, ombea uchumi wa taifa letu, ombea vyanzo mbalimbali vya mapato katika taifa hili unavyovijua wewe, vingine nimevitaja na vingine sijavitaja: utalii, madini, vitu mbalimbali, ardhi na vitu mbalimbali vyote. Ombea viwe na mafanikio, viwe na mapato, viweze kubuniwa na kuleta uzalishaji mkubwa. Ardhi zizalishe, kwenye utalii uzalishe, madini izalishe, kila kona. Baba, katika jina la Yesu na Mungu wa uzima, Mungu unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, na hapana Mungu mwingine Baba aliye nguvu, Baba mwenye uwezo wa mamlaka na ushindi, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, si kwa kuwa tu Mungu aliye mwema, Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana Baba, tunaleta tena mbele zako Mungu vyanzo vya mapato vya kitaifa vyote ambavyo vipo, e Baba, tunaomba Mungu Bwana majeshi, wapata watu wabunifu katika e Baba Bwana majeshi, Mungu vyanzo vyote vya mapato vya kitaifa viweze kubuniwa, viweze kuzalisha, viwe na faida kwa Watanzania, vigo Baba, vikasababishe kuwa na mafanikio makubwa, vikasababishe kununua dawa, vikasababishe barabara kujengwa, ikasababishe Bwana watoto kusoma, ikasababishe kujenga mashule na vyuo, kujenga hospitali, ikasababishe kipato cha Mtanzania kuendelea mbele Baba, ikatoka nchi kuwa nchi za umaskini kwenda nchi za kati Baba, katika jina la Yesu, kuwa matajiri, toka kwenye kipato cha kati kwenda nchi matajiri katika jina la Yesu. Unayeketi mahali pa juu, ponye taifa hili kwenye dhana ya umaskini, tunaomba tuokoe taifa hili. Ni tajiri, tajiri kwa kuwa na vitu, lakini katika utekelezaji ndio tumeshindwa. Baba, tusaidie Mungu katika kutekeleza utekelezaji. Baba, tunaomba inua watu kama akina Yusufu, kama Bezaleli, inua watu Baba ambao watasababisha taifa hili kuwa tajiri. Mungu, watu tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tukipata watu wenye maarifa, tunaamini ya kwamba taifa hili litakopesha, taifa hili hatutakopa. Leo Mungu, katika Kumbukumbu ya Torati unasema Bwana tutakopesha wala tutakopa. Leo taifa lina madeni, tusaidie Baba Bwana majeshi kujinasua kwenye madeni, tukawe tunakopesha katika jina la Yesu, katika mahali pa juu rika basabaraboshi ora basabaraboshi ora kasabari, katika jina la Yesu. Unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine Baba unayeketi mahali pa juu, ingilia kati. Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kati ya mahali pa juu, ingilia kati Baba, toka kwa wana majeshi, toka kwenye umaskini, toka kwenye umaskini Baba Bwana majeshi, Kwenda kwenye utajiri, kwenda kukopesha kwa jina la Yesu, kama taifa na kwa mtu mmoja mmoja, katika jina la Yesu tunakuomba Yesu, omba Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine, Baba uliyejaa nguvu, Baba uliyejaa uwezo, ponya taifa hili, ponya taifa hili kwa jina la Yesu. Keti mahali pa juu, laana katika taifa hili isiwepo. Mungu Bwana, tumeomba tusamehe. Umesema katika Kumbukumbu la Torati kati wa pili kwamba 7:14, kio watu wangu nilitoka jina langu tena kunyenyekea, taiponya nchi, ponya nchi hii, koa nchi hii, bariki nchi hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba Baba katika jina la Yesu, ponya taifa hili, ponya taifa hili, ponya taifa hili, koa taifa hili, gusa taifa hili, kumbuka taifa hili kwa mkono wako, achilia baraka kwenye taifa hili katika jina la Yesu. Na katiba juu, achilia baraka kwenye taifa hili kwa jina la Yesu. Na katiba juu palipoinuka sana katika jina la Yesu. Raba kasakata raboshi liamba baba baba rabashi likasaka bakatara. Baba, katika jina la Yesu, na Mungu unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine, Baba uliyejaa nguvu, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, Bwana uishi milele na milele katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, Mungu uliye mwema, Mungu wa uzima, tunakuomba Baba, ponya taifa hili, sababu ambayo mali nyingi, utajiri tulio nao, lakini hatufaidiki nao, hatuoni faida yake, unapotea tu kwa kukosa maarifa. Inua watu wenye maarifa, inua watu wajuzi. Taifa hili Mungu lisiwe kwenye umaskini, taifa lisiwe na njaa, taifa lisiwe maskini. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja akapate milo mitatu ya kutosha katika jina la Yesu. Kila mtoto wa Kitanzania akapate kusoma, akawe salama, kalale salama kwa jina la Yesu, kwa utajiri tulio nao katika jina la Yesu, katika mahali pa juu. Mungu ishiye milele, Bwana uponyaye, mwenye uwezo wa mamlaka, barabara zote zijengwe, shule nzuri zijengwe, hospitali zote zijengwe katika jina la Yesu. Keti mahali pa juu, usafiri mzuri katika jina la Yesu. Unayeketi mahali pa juu, ndoa mateso katika jina la Yesu. Mungu unayekaa pa juu palipoinuka sana, tunaomba Yesu, tunakusihi Yehova ile, angalia Tanzania, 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 naitakasa kwa damu ya Yesu. Tanzania iguse Bwana, iangalie Tanzania, iangalie Tanzania, angalia uchumi wa taifa hili, angalia uchumi wa taifa hili, angalia uchumi wa taifa hili, angalia maisha ya Tanzania, yatoe kwenye maisha ya tabu na shida na adha, tutoe huko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iangalie Tanzania, iondoe kwenye mateso, ondoe kwenye umaskini, ondoe kwenye njaa, iondoe kwenye njaa, iondoe kwenye umaskini kwa jina la Yesu. Iwe taifa lililobarikiwa, iwe taifa lililotakaswa, iwe taifa lililotakaswa, iwe taifa lililobarikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tanzania ibariki, iponye Tanzania, Tanzania, ponya taifa hili, ponya uchumi, ponya mali ya Tanzania, yalete faida kwa jina la Yesu, ponya kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana. Rikasakaboko rabasa riandara baba baba rabashi rabakaboko rabasa bala maisha lakaboko rabasa bala masibo rikarabasibo koramainda. Tunaenda kuomba ombi sasa, hivyo hivyo kwa mbele za uwepo wa Bwana. Ombea rasilimali zote za nchi zitumike kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania, sio mtu mmoja anakuapua mali, wengine analala njaa, mwingine analalia fedha, anaweka inakuwa ni godoro zimejaa benki, hazina kazi zote. Tuombee hizo roho hizo za tamaa na ufisadi zivunjike. Na ombea Mungu atusaidie kusimamia fedha na miradi ili itendeke, ilete tija kufikia malengo ni yale yale. Ombea Mungu atusaidie kupunguza madeni, lakini tukifanikiwa huko tutakuwa tumefanikiwa. Kwa hiyo tunakwenda kuvunja ubadilifu. Pesa zimetengwa kwa ajili ya kujenga barabara, zinachakuliwa, inajengwa mchanga mtupu bila simenti. Hiyo ni laana. Mungu atusaidie. Pesa imetokea mradi, wanakubaliana na mradi, anaingiza pesa mabilioni, matrilioni, anaingiza kwenye akaunti, na huku wanaweka, wanajenga chini ya viwango au wanauza sehemu ya mali ya taifa Tanzania viongozi. Hiyo roho tuikatae, ndio inayotutesa, ndio iliyotufikisha mahali hapa, ndio umaskini tulio nao hapa. Baadhi ya wachache wenye tamaa kujinufaisha wao na watoto wao na familia zao, huku mataifa mengine wanateseka, wanakufa kwa kukosa dawa mahospitalini, wanakosa operesheni, wanakosa madaktari, hakuna ajira. Ni hao hao. Hebu Mungu aingilie kati, awakamate kwa nguvu ya Bwana, itaenda kuwafichua wote walioko serikalini na ambao wako Ukasimamiwe vizuri na ondoa ufisadi. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, anza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako, tunaomba usimamizi mzuri wa mali Baba, usimamizi mzuri wa mali ya Bwana Mungu katika mahali pa juu palipoinuka sana. Mungu katika mahali juu, tunaomba watendaji wa serikali wawe waadilifu na waaminifu, wenye kufanya maamuzi na matumizi sahihi ya fedha ziende kama zilizotumika mali ya taifa, katika jina la Yesu. Baba uketie mahali pa juu, naomba Baba kwa jina la Yesu, ponya taifa hili, kumbuka taifa hili, tukumbuke Baba. Tuna shetani anaweka watu ambao sio sahihi kwenye madaraka, wanakamata pesa zote, wanaweka kwenye akaunti zao, zingine zimepotelea nje ya nchi, wameficha nje ya nchi, hata wanapokufa zinaozea huko nje ya nchi, wanachukua mataifa mengine, kwenye mataifa kwenye mabenki ya kimataifa. Na kuomba Yesu, tunazuia hiyo roho, roho hiyo ya shetani, roho ya ibilisi iondoke sasa. Tunaikemea. Tunaishi kwa maskini, tunakosa maji, tunakosa huduma mbalimbali. Baba tusaidie, meme unasumbua, tunaomba Mungu ingilia kati, ponya kila kona, kila maeneo Baba, katika jina la Yesu. Kati ya mahali pa juu, madawa hakuna hospitalini kwa sababu watu wa Baba wamezuia pesa Baba ziende kununua madawa katika jina la Yesu. Kati ya mahali pa juu, pesa hakuna, zimefichwa na mafisadi, zimefichwa Baba na makabila, zimefichwa Baba na wala rushwa. Baba tunakuomba ingilia kati, ponya Baba kwa jina la Yesu. Kati ya mahali pa juu, roho ya uharibifu iondoke kwenye taifa hili, roho ya uharibifu, roho ya kujipenda mwenyewe kuliko wapenda wengine, tunaivunja kwenye taifa hili, tunaing'oa kwenye taifa hili. Ponya taifa hili, ingilia kati Baba. Bwana, kila Mtanzania awe na hofu, awe na hofu na kutetemeka anaposhika mali ya Tanzania, awe na hofu na kutetemeka. Reba saparabasa riabakabasa parabashi rikabakatarabashi laberebakatarabashi likebekatarabashi. Baba, katika jina la Yesu, hakuna ajira kwa sababu Bwana ajira zenyewe hatumiki sahihi. Baba, tuna Bwana majeshi unampa Baba, zinatoka kwa rushwa, kwa upendeleo. Tunaivunja hizo roho, tunazivunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Tengeneza mfumo kwenye taifa hili, tunabomoa mfumo wa serikali Bwana kuingiza rushwa na uharibifu pate kushinda. Tengeneza mfumo kwenye serikali ambazo Mungu utakuwa Bwana anatenda haki. Kuna mifumo mingine Baba inahalalisha rushwa, tunaomba mifumo mibaya iondoke katika jina la Yesu na ishindwe katika jina la Yesu. Ponya taifa hili Baba katika jina la Yesu. Walioko madarakani uwaponye, uwabadilishe mioyo yao, wawe waaminifu wote, wawe waaminifu wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana ingilia kati Bwana, kwa maombi haya yakamate taifa hili, hofu ya Mungu itawale kwa jina la Yesu, itawale. Rike saparabakashi ria baba baba baba. Naachilia hofu ya Mungu kwenye taifa hili, naachilia hofu ya Mungu kwenye taifa hili. Kila kiongozi kwenye taifa hili, hofu ya Mungu imkamate kwa lazima, akawe na hofu na akifanya uharibifu, Bwana inua watu ambao watakuwa kinyume naye, inua watu ambao watazuia uharibifu wa mali, watakamata mali zilizoko nje, watakamata mali zilizopotea, watakamata mali zilizoibiwa. Inua watu waaminifu, inua watu waaminifu, inua watu wenye hofu katika jina la Yesu. Na Mungu unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana Baba, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, na kuomba Yesu, na kuomba Mungu wa uzima, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana Baba, na hapana Mungu mwingine. Baba uliyejaa nguvu, Baba uliyejaa uweza, kamata taifa hili, kamata Bwana, kamata taifa hili, wahusika wote kwenye fedha, kwenye fedha, kwenye mitandao mbalimbali, kwenye maamuzi.
Mungu aenda kuliinua taifa hili. Asante Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya ambayo tunaomba. Tunakushukuru Mungu, umetupa nafasi na kibali kuwepo nyumbani mwa Bwana. Asante kanisa lako ambalo limetii na kuwepo mahali hapa kwa ajili ya maombi haya. Tunakushukuru sana Mungu kwa kila mmoja aliyeko hapa. Mungu, mtie nguvu tena, tie nguvu tena kumwezesha Mungu kuendelea. Mungu kuwepo katika maombi haya mpaka tutakapomaliza siku 21, hatimaye siku 40. Baba, katika jina la Yesu tunahitaji nguvu zako, tutie nguvu, weka mafuta Mungu ya roho ya